Serikali hii tumeikabidhi kwenu vijana. Ni vijana wanaoendesha serikali hii. Sisi huku juu kazi yetu ni kutoa mwongozo na kuwaelekeza nini cha kufanya, kulinda sera, kurekebisha sheria, lakini uendeshaji wa serikali hii uko mikononi kwa vijana, tumewakabidhi. Kwa hiyo hilo ni jengine kwamba vijana ndiyo ambao mmeikamata nchi hii. Niwaombe sana, kuweni kwenye mstari. Na hatukufanya hivyo kwa kubahatisha au kwa mapenzi tu, lakini dira yetu iliyomalizika na tuliyoitunga mpya imetuelekeza hivyo kwamba nchi hii sasa iko mikononi kwa vijana. Malengo yote tunayoyapanga, maamuzi yaende kwa vijana. Ilani ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe inatuelekeza jambo hilo hilo kwamba serikali zote mbili za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zielekeze macho yake kwa vijana, na hilo ndilo tunalolifanya vijana wetu. Na nyie ni mashahidi, sekta zote zote, kila sekta ina component ya vijana. Na hapa nataka nisemee lile ambalo nililisikia bungeni na lile ambalo kawaida amelirudia leo, kuunganisha mifuko yote kwenda chini ya Wizara ya Vijana. Hili haiwezekani, sipige makofi. Haiwezekani kwa sababu kila sekta ina mambo ya vijana. Kwa mfano, Dr. Bashiru ana mifugo na uvuvi. Kwenye sekta ile mifugo na uvuvi tumeziundia BBT, Jenga Kesho Iliyo Bora, na hiyo ni kwa ajili ya vijana. Mtekelezaji aliyekubaliana na anayetoa fedha ni sekta husika inayohusika na mifugo na uvuvi. Miradi mifugo, miradi ya uvuvi. Sasa tuchukue miradi hiyo tuipeleke vijana. Nenda kilimo, Chongolo yuko hapa, na yeye ana BBT inayohusu kilimo ambayo na yeye ameigawa kwenye sectors. Ukichukua pesa yote uipeleke vijana, na maana Wizara ya Vijana isimamie mambo ya kilimo, mifugo, uvuvi. Tuna madini na wenyewe wana BBT ya madini. Tuchukue pesa yake iende vijana. Hili haiwezekani vijana wangu. Kila sekta itatekeleza ile miradi ya vijana iliyoko kwenye sekta yake. Kazi ya wizara yenu ni kuwasimamia sekta, kuhakikisha wote wanatekeleza miradi ya vijana iliyowekwa kwenye sekta ile. Hilo ndilo kazi ya vijana wenu au kazi ya wizara yenu. Na mwisho wa siku ni waziri wenu asimame aseme, katika sekta ya kilimo vijana wamenufaika hivi, kulikuwa na miradi hii imetekelezwa, vijana kadhaa wamenufaika. Sekta ya uvuvi hivyo hivyo, na sekta zote. Lakini mkitaka fedha zote ziende kwenye wizara yenu, hili halitawezekana. Tunaloweza kulifanya ni kuongeza fedha kwenye miradi yenu ya vijana ili ichukue vijana wengi zaidi. Hilo na waahidi tutakwenda kulifanya. Vijana oye!